Mtu wa rohoni ni mtu wa imani sana. Shetani anaogopa mtu ambaye anaishi katika roho, anatembea katika imani, anayaangalia mambo yatarajiwayo, anayaona kwa ubayana kana kwamba yameshatokea leo. Huyo mtu huogopeka. Hivyo basi, mtu wa rohoni vita vyake hapiganii mwilini, vita vyake anapigania rohoni, kwa sababu anaviangalia vitu kiimani. Akiona hana fedha, anaangalia kiimani, anapigana vita kiroho. Kwa nini sina fedha? Adui amezuia wapi? Akiwa hana amani, anauliza kwa nini sina amani? Adui amezuia wapi? Mtu wa rohoni huona uponyaji zaidi kuliko kufa. Mtu wa rohoni huona mafanikio zaidi kuliko hali ngumu anayoipitia. Mtu wa rohoni muda wote anajua changamoto yoyote itapita, lipo jambo zuri Mungu ameliandaa mbele. Mtu wa rohoni hatishwi na hali mbaya alionayo, lakini anatiwa moyo na kutiwa nguvu na mafanikio makubwa yajayo. Mtu wa rohoni, mahali pasipo na mlango yeye anauona mlango, mahali pasipo na njia yeye anaiona njia. Mtu wa rohoni hapambani kimwili. Hutaona anagombana na mtu, hutaona anarushiana maneno na mtu. Watu wa rohoni tunapigana kwa maombi.